Kwenye vimbweta vya wambea hakuna asiyejua kwamba kuna couple mbili zina bifu zito linafukuta fukuta kwa chini na kwa juu. Couple gani hizo? Ni couple ya Aunty Ezekiel na Kusah, huku kuna Ruby na Platform. Inasemekana kwamba hapo zamani za kale Platform na Kusah walikuwa ni watu wa karibu, mixa kukomentiana kwa lugha ya Kisambaa, nzeze nzeze, patamu hapo. Sasa huku na huku huku na huku, baada ya Platform kuanzisha mahusiano na Ruby, inasemekana lakini eti wame unfollowiana kwenye mitandao ya kijamii, kumaanisha kuwa siku hizi hakuna tena mambo ya njeje njeje.
Mzee wangu.
Hello Kusah, mambo vipi mzee baba?
Kaka, mbona safi brother, mambo yaendaje?
Ase poa baba nono, kama kawa?
Ni kama kaa ndugu yangu.
Poa. E bana, eti wewe na Platform mlikuwa washikaji?
Tulikuwa vipi? Mimi mdogo wangu yule.
Ah.
Je, kuwa shikaji. Nakutana naye tu hivi tuna nini, tuna kwenye kazi na nini. Yeah.
Okay, basi nilikutana na wana wakawa wanasema eti alikuwa yani mtu wako wa karibu sana.
Ah, sio sana, sio sana, lakini mshikaji tu yani hivyo.
Sawa sawa. Na ni kweli kwamba eti umemunfollow kwenye mitandao ya kijamii?
Nimemunfollow?
Baada ya kuwa anatoka na Ruby.
Hapana, sio kweli.
Lakini zamani nasikia mlikuwa mnafollowiana mpaka ulikuwa na comment kwake kwa Kisambaa.
Sudi, hayo mambo ya wapi tena? Mimi baba naendelea na I wish, mbona naleta mambo ya kitoto?
Ah.
Mimi haya mambo yao ndugu yangu hata yanihusu, hata sifikirii. Siwezi kumunfollow kwa sababu hiyo. Mimi mwanaume kabisa kaka. Labda kama wana namna wanatafuta kitu, alafu mimi siwezi kumuongelea Platform wala
Kweli kweli. Ila kwamba haujamind yeye kuwa karibu na Ruby.
I make sense. Ai, mimi ndivyo mimi nimeachana Ruby miaka mwaka wa pili kaka, huu nimepata mke na mtoto. Ni sawa kawaida, alafu ni jambo la heri pia.
Kweli kweli. Kweli, maana hata jana nimeona Aunty Ezekiel anasema anatamani akuletee kopi nyingine.
Ya, alafu mimi Platform asitakiwa atengenezewe naye maana hiyo, kwa sababu anafanya mziki mzuri, sije kugombana naye, tulishai kuheshimiana sana. Kwa hiyo asitengenezewe kwa kupitia njia hiyo, afanye mziki wake ni mzuri sana na namuombea pia kwa kila siku. Yaani sina tatizo naye kabisa.
Sawa sawa. Na miziki yao umeisikia?
Yeah. Ah, si sana lakini nimesikia ngoma kali sana.
Maana zamani wewe ndo ulikuwa ndo ghostwriter wa Ruby. Sasa hivi Platform ndo amekuwa ghostwriter.
Mimi yale ya zamani siongelei, ila kazi zao ni nzuri, wanafanya vizuri. Yani jambo la kheri watu wakifanya kazi nzuri kama hivyo. Ndugu.
Haina noma.
Furaha.
Hello?
Platform, mambo vipi?
Naam bra. Poa kama kaa.
Kama zamani nasikia uwe na Kusah mlikuwa washikaji sana kabla hujamsaliti.
Kwa nini?
Kweli sio kweli?
Hello? Mbona tuko fresh mpaka sasa hivi?
Ah, unasema kweli?
Eh, yeah, tuko fresh.
Ah, sasa mbona anatoa ngoma, ametoa I Wish, hujaenda kucomment kwa Kisambaa pale kama zamani?
Yeah. Mbona niliweka hadi Insta story pia. Nilipost.
Kwenye mitandao ya kijamii anakufollow na wewe unamfollow.
Yeah, zamani alikuwa amenifollow.
Zamani ilitokea nini hapo kati?
Yeah. Ah, sijajua, unajua kila mtu ana taratibu zake. Pengine alikuwa anapunguza baadhi ya followers ambao amewafollow yeye mwenyewe. Kwa hiyo sijajua nini kimetokea.
Wewe umemunfollow au amekublock kabisa?
Ah, mimi sijamunfollow. Mimi nimemfollow mbona? Yaani mimi nimemfollow toka zamani na alinifollow toka zamani, lakini tu nikaja kuona ameunfollow basi.
Baada ya kuwa umemsaliti kwa kutoka na Ruby.
Nimemsaliti kivipi ndugu yangu?
Sema umemzunguka mbuyu.
Kwa nini nimzunguke yani? Kwa nini nimzunguke?
Ruby alikuwa shemeji yako zamani?
Kwa hiyo nimemzunguka.
Au tuitafsirije?
Ndio nauliza kwani kwa hiyo nimemzunguka, hiyo inaitwa nimemzunguka.
Kwa mujibu wa wambea wanaita hiyo ni kumzunguka.
Na hapana bwana, sijamzunguka kwa sababu yeye pia ana mahusiano yake mapya, unajua. Ana mahusiano yake, ana maisha yake. Kwa hiyo siwezi kusema eti nimemzunguka.
Sasa
Na wala yeye mwenyewe hajawahi kuongea eti nimemzunguka.
mnasalimiana kama zamani?
Tunasalimiana kabisa.
Masimu nini mnapigiana nzeze nzeze?
Kama kawaida.
Apia.
Kweli mzee.
Hapo nimekuelewa hapo.
Ya, tunawasiliana vizuri tu hadi nilipoachia wimbo wangu wakati ule alinitumia message, hongera mzee, congratulations. Kwa hiyo ni mtu ambaye tuko wakati.
Ulipoachia wimbo gani?
Ya, alinitumia hadi message, mbona hongera ndugu yangu, congratulations. Kwa hiyo ni mtu ambaye tuko sawa, hamna shida yoyote. Au ushawahi kumsikia anaongelea ubaya wote kuhusu mimi?
Nimetoka kuongea naye muda sio mrefu na nilichokiona kwamba okay, amezungumza positive, ila nimeingia kwako kwenye page zako za social media, ma Facebook huko nimezunguka, nikaibukia TikTok, nikatoka huko nikazamia Instagram, haujamfollow haja kufollow.
Labda aliniblock, lakini mimi nilimfollow. Yaani mimi sikuwahi kumunfollow. Labda aliniblock wewe, alafu ukimunblock mtu si unajua inakuwa vile vile kama hajakufollow au hujamfollow. Ila mimi sijawahi kumunfollow.
Kuna muda ukikaa hujioni kama vile ni mtu fulani ambaye umesaliti?
Sasa unavyoniambia nimesaliti hapo ndo nashindwa kuelewa, kwa sababu naamini kwamba ana maisha yake mapya unajua. Na ni jambo ambalo yeye tayari alishamalizana nalo. Umeona?
Wewe uko una uhakika kamalizana nalo?
Siwezi kujua, labda umuulize mwenyewe.
Uko naye hapo?
Mimi nipo kwangu ndugu yangu.
Okay. Kumbe bado hamjaanza kuishi pamoja eh?
Yeye ana kwake, mimi nina kwangu. Kwa hiyo ni watu ambao tunaenda kusalimiana, naenda kumsalimia na mimi anakuja kwangu hivyo.
Oh, umemwacha Mbweni.
Ndugu yangu.
Wewe umerudi Mbezi Beach.
Nimerudi Mbezi lakini naenda tena Mbweni.